Package.
Mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television, na asante sana kwa kuendelea kusubscribe for our YouTube channel. Unaandika Lokoma TV, unakuwa ni moja kati ya marafiki zetu. Leo niko ni miongoni mwa vijana ambao wana vipaji vingi. Of course, yeye ni mwigizaji, lakini pia ni model, lakini pia ni dancer kwa jinsi ambavyo ninavyomfahamu mimi. Ni miaka mingi kidogo toka tumekutana, zaidi ya kama miaka 4, right? 4,
Ya kama tangu 2016 17, kwa hiyo miaka kama 6 7 hivi.
10, miaka 6 7 hivi. Yeah, du, kweli tunazeeka sasa. But anyways, it is what it is. Mambo yanasemaje, Ben? Ben Breaker.
Yeah, Ben Breaker right here, international model, number one model in Tanzania and one of the baddest dancers in Bongo.
All right.
Ben Breaker aka Dragon. Yeah, man.
Nice one. All right. We ni modo, like kuna aina ngapi? Makinyi mnafahamu hizo vitu.
Modo, mimi ni modo lakini nafanya modeling katika aina nyingi. Maana modeling kuna aina nyingi.
Okay.
Kuna runway model, kuna commercial model, kuna editorial.
Uh-huh.
Runway ni mtu ambaye anatembea kwenye majukwaa kama fashion shows.
Okay. Okay.
Then kuna commercial ambayo anatumika kwenye matangazo, labda videos, music videos.
Okay.
Then kuna editorial ambayo anatumika kwenye magazine mara nyingi, lakini kwa kibongo bongo sio sana, kwa sababu bongo hatuna magazine nyingi.
Okay. Okay.
Na nikisema magazine namaanisha kuna zile magazine kama GQ unakuta za Mtambele zile, umeona, ya magazine kama zile yani.
Yeah, GQ, yes. Oh. Okay. Yeah.
Wewe unaona, kwa hiyo inakuwa kwa nje ni sana, lakini kibongo bongo
Zamani unanikumbusha kulikuwa na magazeti yalikuwa yanaitwa Bab Kubwa.
ya bab kubwa ya Bang naikumbuka ya.
Yeah, kulikuwa na Bang Magazine. Alafu then pia kulikuwa na gazeti moja hivi ilikuwa inaitwa Kitangoma. Alright. Sasa wewe unakuwa zile unazozungumzia wewe ni zile za masuala ya fashion.
Yeah.
Kama unazungumzia hizo GQ si ni masuala hayo, sio?
GQ ni masuala ya fashion, high fashion yani. GQ wanakuwa wanafanya sometimes hata na wasanii wakubwa wa nje au kuta yani ni magazine kubwa sana duniani.
Oh. Alright. That's really nice. Safi sana.
Yeah.
Okay, karibu sana kwenye show.
Thanks a lot.
Nimeona umefanya kazi na Billnass. Hongera sana.
Nimefanya kazi na Billnass, ya shukrani sana.
Video inaitwa
Video inaitwa, nilifanya ngoma ilikuwa ni ngoma ya Billnass na Bando ambayo ngoma inaitwa Captain.
Okay.
Yeah, na pia kuna ingine nilifanya na Bando pia inaitwa Segerea, lakini kwa bahati mbaya ile video BASATA walifungia kutokana na mavazi yalikuwa yametumika kule, yalikuwa ni mavazi ya wafungwa na yalikuwa wanasema yalikuwa na vibali na kuna vitu ambavyo vilikuwa kidogo BASATA waliona havijakaa sawa, wakawa wamefungia video.
Okay. Ilikuwa ni video ya nani ambayo ilifungiwa?
Ni video ya Bando inaitwa Segerea, Bando featuring Kontawa.
Alright. So hebu tuelezee story, kwa nini BASATA waliamua kufungia hiyo video na inakuwaje utaratibu kama endapo ukiwa unataka labda kuchukua mavazi ambayo yanaendana na watu ambao tayari wameshakuwa wafungwa, right?
Yeah, okay, the thing walichosema BASATA, first of all walisema kuhusu zile nguo zilizotumika ni nguo halisi kabisa za wafungwa kwa sababu zina hadi namba.
Okay.
Kwa hiyo walisema kwamba sisi tulipozipata zile nguo hatukuwa na kile kibali kwa sababu tulihitaji kupata kibali kutoka BASATA then kupata kibali kutoka jeshi la magereza ili kuweza kupewa uhalali wa kutumia zile nguo. Lakini sasa zile nguo tu unahisi msanii alienda Bando alienda kuchukua kwa mtu ambaye anakodisha nguo, lakini nadhani yule mtu alikuwa hajapata huo uhalali. Na kitu kingine wanachosemea kwenye ile video, ndani ya video kuna sehemu inaonekana kama wafungwa wanapigwa.
Okay.
Unajua manyapara, unajua kuna muda wanapiga wafungwa nini, kwa wakasema kama tuna portray kitu ambacho ni tofauti, sababu wanasema kwamba wafungwa hawataki kuonekana kama wanapigwa kwa sababu wanavyodai wao kumbe wafungwa kule hawapigwi.
Yeah. Ah. Ah.
Umeona, the other thing ilikuwa ni kuhusu kuna sehemu inaonekana kama Kontawa anamhonga polisi ili aingie kule aende polisi amuite Bando ili aweze, yani kama ameenda kumuona Bando, kwa hiyo ni kama amemtoa hongo kwa polisi ili Bando aitwe aweze kukaa waongee.
Okay.
Kwa hiyo kuna kitendo cha kuonekana rushwa kule ndani ya video. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu kama hivyo vilisababisha video na tofauti na hivyo pia kuna video ambayo nilifanya mimi na kuna wachekeshaji anaitwa Ndaro na TX Dula.
Yeah. Yeah. Ikafungwa. Uh-huh.
Kuna video fulani ilikuwa ni kama inaonyesha kwamba mimi ni mfungwa, wale ni maskari magereza wananiita sasa mimi ni mfungwa fulani mbabe.
Okay.
Yaani kwa wao wamefika pale nini nikaanza kuwapiga mikwara, yani kama vile ni video fulani wanasema kwamba inakuwa kama inachafua jeshi la polisi kwa sababu mimi ni mfungwa alafu naonekana kama polisi ni dhaifu kwamba na wadhihaki sijui nini. Kwa hiyo like kuna vitu vingi vingi, unajua sisi katika sanaa tunaona kama ni ubunifu, lakini unakuta katika sheria inakuwa ni kitu fulani cha tofauti.
Ah. Baba. Yeah. All right. So waliwaita?
Yeah. Walituita na hiyo kesi ilikuwa ilifanyika Oysterbay kule. Then mwisho wa siku ilikuja ikaisha tu vizuri, then it's all good, nashukuru.
Unajua kuna kipindi pia kuna watu walikuwa wanafanya video wakichukua mavazi ya Ya jeshi la polisi, let's say wanajeshi kabisa ile ambazo kuna nikaona wanaitwa wasanii kukabidhisha nguo ambazo pengine zinaendana na jeshi la polisi.
Yeah. Yeah.
Lugalo kuna nafikiri ilikuwa mwaka jana kitu kama hiki. Alright. Okay. So ilikuwaje Billnass? Ni mara yako ya kwanza unafanya kazi na Billnass?
Billnass, I guess ni mara ya kwanza. Yeah, lakini it was just good kwa sababu ni mtu ambao tunajuana japokuwa hatuna ukaribu, lakini unajua tayari wote as long as kama tayari wote ni ma celebrity na watu ni mastar tunajuana.
How's it? Yeah.
Ila ni vile kwamba katika kufanya kazi ndio inakuwa ni mara moja. Lakini it was all good kufanya naye kazi, na kama unavyonijua mimi ni mtu fulani ni professional.
Okay.
Umeona, nishafanya kazi na watu wengi, kina Darasa, sijui kina Chinbiz, kina nani, watu kibao, kina Diamond, kina nani. Kwa hiyo it's all good, yani ilikuwa ni experience nzuri.
Alright, hongera, nimeambiwa una management, it means kwamba hata malipo yaliyokuwa yanafanyika kipindi cha nyuma ni tofauti na sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Sijui hiyo imekaaje?
Yeah.
Mwanzoni katika ile kujitafuta lazima unawafanyia fair fulani.
Yeah.
So,
Unajua, yeah, ni sawa kwa sababu malipo na ya zamani ilikuwa ni tofauti na sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tayari na management, na pia uzuri wa kuwa na management ni kwamba inakusaidia kwanza kukuongezea thamani.
yeah.
Umeona? Kwa mfano kama leo labda ulikuwa umenicheki, although mimi namba yako nilikuwa nayo. Umeona? Lakini wewe ulikuwa umepoteza namba zangu, lakini ulivyonicheki Instagram ukakutana na management yangu, ukaongea nao kwamba bana namhitaji Ben Breaker hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo kidogo kwanza inakuongezea thamani. Kingine management inakusaidia kushughulikia baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa ungeweza kuvifanya mwenyewe ingekuwa ngumu, lakini as long as mkishakuwa na timu ya watu wengi inasaidia. Kwa hiyo hata kwenye issue pia ya malipo inasaidia malipo kuwa kidogo yako juu zaidi ya tofauti na zamani.
All right. Nice one.
Umeona? Although katika kufanya kazi na msanii mimi sometimes naweza nikaangalia issue ya malipo, lakini kuna kazi zingine naweza nikaangalia isiwe tu ni malipo, nikaangalia na mimi nafaidika vipi na hiyo kazi.
Okay.
Let's say naweza nikafanya video let's say na mtu kama Diamond. Naweza nikafanya video na Diamond, nisimcharge Diamond hata shilingi 100, nikamwambia bana mimi bro nitakufanyia free.
Okay.
Lakini na mimi nikifanya kazi na Diamond, the way nitakavyomfanyia mimi fair kama mshikaji ambao tunajuana long time na nini na nini namkubali, nikamfanyia for free. Yeye anaweza akaona okay, huyu jamaa akanifanyia fair, okay na mimi natakiwa nionyeshe kama kumthamini.
Okay.
Akitokea akanipromote mimi kama yani kwamba bana katika video yake anavyokuwa katika post zake amenitag amenini bana, inajikuta na mimi inanipaisha na nitazidi kupata kazi nyingi zaidi.
Inakupa
Kwa hiyo sometimes sio kwamba naangaliaga sana hela, naangalia pia na each kazi ninayofanya na mtu itaniongezea thamani kiasi gani, itanisaidia vipi ya.
thamani kiasi gani? Hiyo ni sawa. Hiyo ni imekaa kimasoko sana.
Yeah.
Hiyo ni vizuri sana. Okay. Unafanya hizi action movie? Kuna kipindi ulikuwa unafanya karate ama ni nini?
Yeah, action. Yeah, nimeshafanya hizo kare tunazosemea like nishacheza boxing, kickboxing, taekwondo, Muay Thai.
Yeah.
Kwa hiyo nafanya action movies, ni kitu ambacho nakipenda sana, umeona?
All right. Kwa Tanzania hizi movies za action kidogo uwezo wetu hatujafikia kwenye kiwango kile pale. I don't know, labda maybe ni teknolojia.
Yeah.
Sasa hivi Mama Samia anapeleka watu Korea, nafikiri watajifunza vitu vingi sana.
Yeah.
Walikuwepo zamani watu ambao walikuwa wanafanya hivyo hizi filamu.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi ni kama imekuwa ni kama imelala, tamthilia zimeshika mahali pake sana.
Yeah.
Unahisi kwamba mnapewa nafasi ile ambayo mnastahili kuweza kupata kwenye hizi action movies za kibongo? Maana kila mkiigiza unaambia hiyo fake hiyo, inakuwa kama vile inakatisha watu tamaa.
Yeah, so yeah, nahisi kwa njia moja au nyingine bado kwenye upande wa action inakuwa ni ngumu, kwa sababu unajua tatizo linapokuja, movies za action zinahitaji budget kubwa.
Okay.
Unajua tamthilia sometimes watu wanafanya kwa sababu it's kind of easy. Unaweza mkakodisha nyumba ya mtu, mkaenda mkashuti, mkafanya, lakini action movies zinahitaji gharama.
Okay.
Kwamba utaonekana labda mmeenda umepiga gari, umelidondosha, umefanya nini. Yani kuna vitu vingi. Yani action movies all in all inahitaji gharama. Sasa unakuta kibongobongo watu wengi wanaofanya bado unakuta uwezo wao ni mdogo, hawana sponsors, hawana nini. Lakini nadhani ingetokea mfano watu kama unavyoona labda sasa hivi kina Johari hivi Lokoma, kina Lamata, kina nani, wakitokea kama wakasema okay, tunaweza tukazi push action movies, wakaweka budget, wakatafuta sponsors, inaweza zikafanyika.
Yeah. Yeah.
Kisa unakuta wengi wanaofanya kama labda kina Jentbavo, kina nani, wanafanya kwa kutumia hela zao mfukoni, yani mtu anajitoa yeye mwenyewe.
Okay. Okay.
Umeona? Lakini pia kwa upande wangu mimi Nimetamani sana kufanya action movies, lakini sio kwamba nimestick kwenye action movies tu. No, mimi unajua ni mtu niko multi talented.
Yeah.
Kwa mimi naweza nikafanya movies za aina zote, hata ikitokea kama hizi tamthilia mnazofanya Lokoma, kina Lamata, kina nani. Yaani tamthilia zote nafanya, action movies nafanya. Mimi niko multi purpose.
Okay.
Napenda kuingia kwenye tasnia pia ya uigizaji kama hivyo. Lakini nilitamani kufanya action movies kwa sababu kibongobongo unajua watu wengi wanafanya sana hizi tamthilia za mapenzi, za nini, yani hizo ni mtu yoyote anaweza kafanya. Lakini action movies is very hard kwa sababu action movies lazima uwe unajua kupigana. Yaani uwe in reality unajua.
Okay.
Kwa hiyo it's very easy kuwa competition kuwa ndogo first of all, na ni rahisi pia kwa mimi nikifanya hizo kwenda international kwa haraka.
Okay. Okay.
Kwa sababu it's hard useme labda let's say mimi nafanya movie sasa hivi kama hizi za tamthilia za mapenzi, alafu kuna waigizaji wakubwa bongo hii labda kina Ray, labda let's say kina Irene Uwoya, sijui kina nani, kina Johari, kina nani. Atokee mtu anataka kwenda na mtu international, ataanza na wale ambao wana majina makubwa kwenye movie kuliko, lakini ikiwa ni mtu ambaye anafanya action, inamaanisha ni rahisi kujitofautisha.
Yeah.
Utaenda kwa sababu ya uwezo wako wa kuweza kufanya zile movie za action. That's the
All right. So hii sijajua hii ni unaiweka kama drama ama ni aje? Wewe ndo ulimDM Van Damme ama ni Van Damme alikuDM?
Ni yeye ndo aliniDM. Yeah. Ni yeye ndo aliniDM.
Unajua hii nimeona kwenye nani nimecheka sana.
Yeah.
Yeah, alikujuaje?
Sasa unajua mtandao sasa hivi dunia iko kama kiganja. Yaani unakuta ukifanya vitu vizuri watu wanaona.
Okay. Maki ukiangalia kwenye Instagram page yake mamilioni ya watu ambao wamemfollow, millions of people, mpaka kuja kukuDM maana yake si mchezo mzee.
Yeah. Yeah. Si mchezo.
Eh?
Yeah, man.
Hii ni true story ama ni drama tu ambayo ilikuwa inaendelea?
It's a true story. Mimi sio mtu ambao wana fake, lakini unajua tatizo wa bongo wanaonaga kama ni utani. Kwa sababu nilianza na kusema kuhusu Kanye West, ile sweta la Kanye West watu wakaona kama huyu jamaa labda anazingua. Umeona, nikaja pia kuongea kuhusu issue ya Van Damme. Unajua kama hujasanuka sasa hivi watu wengi wa nje wanaingia sana kuja Afrika. Ndio maana unaona hata kina Chris Brown anafanya collab na kina Davido, kina Lil J, kina nani.
Yeah, sure.
Kwa hiyo watu wengi wa nje wameshaona kama Afrika kuna kitu fulani cha tofauti, kuna culture kubwa na nini. Kwa hiyo wengi sasa hivi wanakuja sana kufanya kazi, wanatamani sana kufanya kazi na watu wa Afrika.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kipo. Na sio yeye tu, wako watu wengi sana ambao wananicheki na watanitafuta. Kwa hiyo
Oh, no, conversation zenu zilikuwa ni nini na Van Damme? Kwa sababu nikiangalia Instagram page yake hapa na 8.1 million followers. Si mchezo.
Yeah.
Conversation ilikuwa ni nini? Ali?
Conversation ilikuwa ni kuhusu issue ya movies, kwa sababu ya kuna movie ambayo anatamani kufanya, lakini anatamani kufanya katika maadhi ya Kiafrika.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anatafuta actors ambao wako Afrika au watu ambao anaona wana fit kutokea kwenye movie zake. Ndio maana nikakwambia sometimes unajua wale hawaangalii kwamba let's say umefanya movie nyingi sana, no, wanaweza kaangalia wewe kuna categories fulani wanaohitaji ambao unaona wewe unayo una fit.
Yeah.
Kwa sababu kama mimi unaona nafanya movie za action, nisha post video zangu nyingi sana za action nikiwa nafanya kupiga ngumi, mateke, nini nini.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimvutia, kwa hiyo akawa interested akanicheki. Yeah, kwa hiyo ni vitu kama hivyo yani.
Nice one. Very good.
Umeona?
So iliishia wapi?
Ipo inaendelea.
Unahisi kwamba ni yeye na run hiyo account ama ni manage, ni watu wake, ni team work yake, teamwork ndo
Ni yeye mwenyewe, kwa sababu unajua yeye ni mtu ambaye sasa hivi kama hujasanuka anakuwa ana produce movie zake mwenyewe, na pia ameshakuwa mzee. Kwa hiyo anakuelekea inafika kipindi, kuna kipindi kitafika atakuwa yeye hawezi kuact movie za action kwa sababu pia nguvu inakuwa imeisha. Kwa hiyo sasa hivi anaanza kutengeneza movie zake mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo yeah.
Alishawahi kuwa role model wako, icon?
Yeah, kwa sababu watu wengi wanaofanya michezo hii ya ngumi, mateke nini, Van Damme always katika watu wanaojifunza ngumi, mateke.
No.
Yaani watu wanaocheza mateke nini, line lazima Van Damme atakuwa ni mtu ambaye amesha kuinspire.
Yeah, it's very true.
Yaani ni lazima. Yeah.
All right. So modeling uliisitisha ama bado unaendelea nayo?
Sijawahi kusitisha, naendelea nayo na nafanya kama kawaida.
Okay.
Lakini tu unajua it's just a different strategy, kwa sababu the way mimi nilivyokuwa nafanya modeling, kama unakumbuka tangu kipindi tunaanza kufanya interview enzi hizo, nilikuwa naanza kujitengeneza na jibrand, ni model lakini najibrand kama msanii au kama celebrity.
Yeah, hizo. Okay. Okay.
Kwa hiyo modeling nafanya, lakini inawezekana labda sijaonekana onekana kwenye majukwaa ya kibongo haya, labda let's say fashion shows za kibongo, lakini ni mtu ambaye tayari na plan zangu.
Yeah.
Mimi nimefocus sana kwenda international.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hizo zote ni strategy Na unakuta ni katika management tunakuwa tumeshapanga strategy zetu kwamba tunataka tupitie hapa, tupitie hapa, mwaka huu tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa hiyo always mimi nafanya kama kawaida, na kama ukiwa hata mtu mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utaona Ben Breaker ndo modo pekee ambao anafuatiliwa sana, ana trend sana, anafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Nice one.
Kwa hiyo ni mtu ambao nipo katika macho ya watu, katika habari tofauti tofauti na vitu kama hivyo.
All right.
Yeah man.
Kwenye maisha ushindani ni kitu poa sana, sio?
Yeah.
Maana inakupa wewe mwamko zaidi wa kuendelea kujituma na kadhalika. Wengi wamekuwa kushindanisha na Calisah kwa maana ya masuala yenu hayo ya modeling, mambo ya video kings, whatever it is. Ni mshikaji wako
Kwanza hata simjui ni nani.
Calisah?
Simjui.
Wewe humjui Calisah?
Simjui bro. Yaani ndo nasikia. Yaani yeye mnaniuliza kwenye interview zenu mnaniuliza nani nani kwanza? Mimi simjui mbona?
Sasa ndo watu wanakushindisha naye jamani.
Sasa mimi simjui ni nani? Yaani mngeweza kwenyewe mfuate mumuulize unamjua Ben Breaker, Ben Breaker akafanya hivi na hivi na hivi. Kwa sababu mimi simjui, Ben Breaker hakujui. Kwa hiyo labda ajitambulishe, mimi simjui ni nani na anafanya nini.
Okay.
Yeah.
Yeye ni model. Lakini pia ni video king kwenye video nyingi nyingi na kadhalika.
Okay.
Kwa hiyo tumwache kwa sababu wewe humjui.
Simjui.
But anyways. Okay. So sasa hivi nini ambacho kinafuata project zako?
Projects nyingi zipo tofauti tofauti. Na hisi tu kikubwa watu wazidi kunifuatilia, kufuatilia page zangu za Instagram ben.breaker, na vitu vingi sana ambavyo vinakuja vikubwa.
Okay.
Umeona? Kama hivyo nimekuambia kuna hizo movies zinatakiwa zitoke, lakini unajua issue za movies ni kwamba ni kitu kinachochukua mlolongo mrefu. Inawezekana Van Damme kanicheki leo, lakini kuja kushangaa movie inatoka 2025, 2026, it takes time. Umeona? Lakini na projects nyingi sana tofauti tofauti ambazo nafanya. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba watu wanavyozidi kunifuatilia, mimi napenda kuwa mtu wa surprises, napenda kuwa surprise watu.
Okay.
Umeona? Yeah. Kwa hiyo surprise ziko kibao za kutosha.
All right.
Yeah.
Nimeona umeingia kwenye matangazo ya is a commercial TV.
Yeah, sure.
Ni kitu poa sana.
Yeah.
Ni wanakufuata wewe mwenyewe ama ni
Yani wananifuata mimi, lakini wanaanzia kwanza kwa management yangu, unakuta wanamcheki manager, then tunaongea, tunakubaliana katika ufanyaji wa kazi na vitu kama hivyo na malipo, then tunafanya kazi. Lakini kuna wengine ambao unakuta inawezekana deal katoka, LCL limepita kwa manager, labda mtu ambao amena deal ni mtu ambao ananijua directly, akanicheki, then mimi nashirikisha management yangu kwamba bana wazee kuna hichi na hichi na hichi, tunafanyaje hapa? Tunafanya. Na kingine sio kwamba watu waogope, kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko negotiable, kwamba sasa tukana ukaja una issue yako, una kazi yako tunataka tufanye, lakini tuka negotiate, tukawezana, then tukafanya kazi.
Okay. Nice one.
Yeah.
Wazee, umeacha wazee Arusha na wao kidogo kuna support yote ambayo unaipata kutoka kwa wazee?
Yeah, wazee wako Arusha. Sana, yani wazee wangu wananisupport sana since nimeanza mpaka leo. Yani ni watu ambao wananisupport yani sana sana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo
Maanake unajua kuna wazee wengine wanaona kama vile vijana wanapoteza muda. Lakini shule ulimaliza?
shule nilimaliza, nashukuru Mungu, nilimaliza bachelor degree ya civil engineering. Yeah, kwa hiyo tunaendelea kupambana, tunapiga huku na huku, piga entertainment na bado kuna kazi zingine tunafanya za engineering kama kawaida.
Oh, ilikuwa ni okay, safi sana.
Yeah. Yeah.
Hongera.
Shukran sana.
Mimi naomba nikutakie kila la heri.
Yeah.
Kwa mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi, unaweza ukawaambia kwenye social media zako unatumia jina gani na kadhalika.
Okay, kwenye social media.
Hivi umeoa sasa hivi?
Bado sana mwanangu. Wanawake wenyewe wa kibongo hapa pasua kichwa bro. Bado kwanza, bado.
Na unakaa Sinza hii?
Mwanangu bado. Yaani first of all kuoa bana, kuoa sio kitu cha rahisi rahisi sana. Inabidi kwanza ujipange sana. Umeona? Inabidi ujipange.
Lakini hela si unapata sasa hivi?
Hivyo hivyo tunapambana. Although mimi nakumbuka kipindi nilivyokuwa mdogo, nilikuwa nilishajiwekea, nilitamani sana nikija kuoa baadaye nije nioe mzungu au nioe mtu wa nje ya nchi.
Oh.
Sasa sijui, unajua miaka inavyozidi kwenda mambo yanabadilika.
Kwa sasa hivi hauna hauko na nini na wazungu?
Wazungu ipo ipo, lakini sasa unajua yani ipo ipo ipo. Yani kama kawaida, lakini I never know kwamba sasa hivi baadaye itakuja kuwaje. Sababu unaona kama washikaji kama kina Jmondi, unaona wameondoka wako mbele nini.
Unatakiwa beach boy.
Yeah man, tulikuwa tunafanya sana hizo kuvua tukiwa kipindi hicho Arusha via via kule ni tumevua sana wazungu.
Acha.
Yeah, sana. Kwa hiyo lakini ndio hivyo, yani ukiwa mdogo nilikuwa na ndoto kusema nataka nije nioe mzungu baadaye. Yani kwa hiyo kuoa bado ni kitu ambacho Sio rahisi sana kwangu kwa haraka kukifanyia maamuzi.
Okay.
Inachukua muda.
Sasa utapata baby wa kizungu, huwezi jua bana.
Nakubali.
All right.
Yeah.
Baker, thanks so much. Umesema Instagram tunakupata?
Instagram yangu napatikana kwa jina la ben.breaker, ben.breaker, ben.breaker. Then YouTube ni Ben Breaker. Hivyo hivyo social media zangu ndo hizo. Kwa hiyo watu wazidi kunifollow, wa subscribe kwenye YouTube channel yangu. A lot of things zinakuja, vitu kibao vinakuja, yeah, you already know.
All right. Okay. Okay. Leo nilikuwa na moja kati ya vijana, yeye ni anafanya modeling lakini pia ni mwigizaji, lakini pia ni ana mambo mengi na vipaji vya dancing na kadhalika.
Yeah. Yeah.
Alright, mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu, and please don't forget to subscribe for our YouTube channel. Mpaka wakati mwingine tena, cheers.
The package.